Sabri Zamil Almendhry.
Yani mimi naweza kusikiliza muhadhara wa alim katika ulama wa sunna, na Allah amenipa ujuzi wa kuweza kukata ule muhadhara, faida nikazitoa moja baada ya nyingine, kisha nikatumia mitandao hii hii katika kuwafikishia watu, ukawa umefanya mchango mkubwa sana katika mujtama kufikisha ujumbe wa haki na wasawa. Bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema za Mola wako zisimulie. Ay washkur ni'ama Allahi alayka watahaddath biha, na ushukuru neema za Allah juu yako na uzisimulie. Na wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, katika tafsiri ya wanaovyuoni tutaeleza inshallah maneno ya Imam Saadi, ni mtu kuzitumia zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizompa. Allah amekuneemesha, waweza kuishi katika nyumba nzuri, ishi katika nyumba nzuri, panda kipando kizuri, kula chakula kizuri. Hata mitume, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat, kuleni chakula kizuri maadamu Allah amewapa uwezo. Kwa usiwe Allah amekupa uwezo alafu kuvaa kwako si kuzuri, kipando chako rafiki yake makanika. Mnamjua rafiki yake makanika? Yani kila siku yuko kwenye makanika kule, gari inaharibika hii, gari inaharibika hii, goromba gari utafikiri laanguka likitembea hivi, na ana uwezo ya nini? Hapa farasi basi, kanunue farasi ama punda. Allah amekupa uwezo, panda kipando kizuri maadamu hufanyi israfu. Panda kipando kizuri, ishi nyumba nzuri, watoto wako waweke vizuri, usijidhalilishe wakati Allah amekupa. Ndio yule sahaba aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa ovyo, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu sahaba akaja mbele ya Mtume sallam akiwa hali kama Mtume sallam akamuuliza, una mali wewe? Yule sahaba akamwambia, kila aina mali na mbuzi na ngamia na kondoo, kila mali nami. Akamwambia, basi Allah akikuneemesha apenda aone athari ya neema yake kwako. Maana amejiweka ovyo ovyo. Akaja mara ya pili baada ya muda amevaa vizuri, ang'ara. Wajua ukijiweka ovyo ovyo mpaka sura yako pia yaanza kubadilika, unazeeka kabla ya siku zako. Kuna watu wana senti lakini wamuona kwa mzee kabla ya siku zake. Bwana, basi hata mafuta ya nazi ununue ukajipaka paka kidogo. Wallahi tabu hii. Ya nini basi kuwa na hizo senti kama wewe ishi na tabu namna hii? Ishi vizuri tu. Yule bwana akaja radhiallahu anhu akiwa yopendeza na nguo nzuri, akamuuliza, wewe ndiye yule wa siku zile? Kama yeye ndiyo mimi ya Rasulullah. Qala inna Allaha idha an'ama ala 'abdihi yuhibbu an yara atharahu, Allah akimneemesha mja wake apenda kuona athari ya neema alizompa. Kupanda gari mzuri, ishi katika nyumba nzuri, vaa nguo nzuri. Haimaanishi kuwa ukivaa kanzu yako nzuri hivi basi umfanya makosa. Vaa vizuri, kula vizuri. Si kila siku wewe wala dagaa tu na sima, wala dagaa na sima, mgumu kweli kweli. Kuna watu Allah amewafungulia lakini hawajui kuzitumia zile senti katika ile athari ya neema zikaonekana. Kwa hivyo jiweke katika hali nzuri, ndio katika wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.